Wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao ni kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Pia ninawashukuru sana kwa jambo hili la kuungana mkono asubuhi ya leo kwa ajili ya jambo hili tu la kupinga ndoa za jinsia moja. Na sisi kama taasisi ya Umoja Amani Kwanza hatukuanza hapa, tumeshafanya maeneo mengi Dar es Salaam na sehemu mbalimbali, lakini pia Arusha tumefanya. Kwa hiyo leo tuko katika mkoa wa Tanga kwa azimisho kubwa ile ambalo tuko nalo hapa. Sisi kama taasisi ya Umoja Amani Kwanza tunakiri kupokea tamko la serikali kwamba serikali inalaani jambo hili ambalo linafanywa na Watanzania wenzetu ambao kwa kweli wanatupotosha. Sisi kama taasisi ya Umoja Amani Kwanza, kama rais ambaye nina watu wengi katika Tanzania hii ndani ya taasisi ya Umoja Amani Kwanza, sote kwa pamoja kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamuunga mkono sisi kukataa ndoa za jinsia moja na madawa ya kulevya na vitu ambavyo kwa kweli nchi yetu inakuwa ni kinyume navyo. Sisi tunapinga. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayoifanya juu ya watu wake aliowapa mamlaka kama wakuu wa wilaya. Kwa wilaya ya Lushoto amekubali tufanye jambo hili katika wilaya yake, akiunga mkono kauli na utaratibu ambao Mheshimiwa Rais ameuweka na wengine wanaopinga kwa kipindi hiki. Na sisi Mheshimiwa mkuu wa wilaya tunaungana na wewe kabisa katika wilaya yako ya Lushoto kusema kwamba jambo hili hapa Lushoto tunapinga kabisa, pamoja na mkoa wa Tanga mzima kwa ujumla, kwamba kazi kubwa tunaoifanya ni kuhakikisha tunatoa elimu kwa Watanzania wote kwamba jambo hili hatutalikubali kabisa. Nimezungumza Dodoma, nazungumza na hapa kwamba lazima tuunge mkono shughuli za serikali. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali mama ambayo kwa kweli inatulea, inatufundisha mambo mema, inatuelekeza. Kuna nchi mbalimbali saa hizi zimekubaliana na mpango huu, lakini Tanzania imekataa. Na sisi kama taasisi ya Umoja Amani Kwanza tunakataa na tunalaani ndoa za jinsia moja. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sauti hii itamfikia Mheshimiwa Rais kwamba katika wilaya yako ya Lushoto uliopewa dhamana kuongoza watu wa Lushoto, kwamba wewe pamoja na taasisi ya Umoja Amani Kwanza tumeungana pamoja kukataa jambo hili la ushoga, kwamba wenzetu wanaume wametugeuka wakajifanya kuwa wanawake, lakini na sisi tunasema kwamba hatutakubaliana na hilo. Nimesema kwamba wanaume wakiingia kwenye mambo hayo, maana yake tayari hata uzazi utapungua katika taifa letu. Kwa hiyo sisi tunalaani. Wakati jana nilipokuwepo pale nani Arusha kwenye ziara ya Mheshimiwa makamu wa rais, alikuwa anazungumzia habari ya uzazi wa mpango na nilikuwepo pale. Kwa swala hilo uzazi wa mpango, maana yake wanawake waendelee kuzaa, wanawake waendelee kufanya shughuli zao za kina mama. Lakini hao wenzetu waliokuja kuzuia na kuona kwamba wanataka kufanya ndoa, sisi tunakataa kabisa. Hatutaweza na hatutakubali katika nchi yetu ya Tanzania, ambayo ni nchi ya amani, nchi ambayo inahitaji maendeleo. Tufanye kazi zetu kwa pamoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Rais wa Taasisi ya Amani Kwanza, ndugu viongozi wote wa mikoa na wilaya wa Taasisi ya Amani Kwanza, viongozi wenzangu, kamati ya ulinzi na usalama, wananchi wa Lushoto mliojumuika kwenye jambo hili. Awali ya yote niseme karibuni sana Lushoto, wageni wote mliotoka sehemu mbalimbali. Kwa niaba ya wenzangu nimefarijika sana kuona mkutano wenu mkuu na wa kuapisha viongozi wenu na mkutano wenu mkuu wa kitaifa unafanyika kwenye wilaya ya Lushoto. Nipewa taarifa na viongozi wenu wa wilaya na viongozi wenu wa mkoa. Walipoleta hiyo wazo nikawaambia mimi ni nani nikatae. Kazi kubwa ya mkuu wa wilaya ambayo nimepewa namba moja ni ulinzi na usalama wa raia na mali zake. Kwa hiyo unapokuwa na taasisi ambayo inahubiri amani, upendo, kuondoa maadili ambayo, kupiga vita maadili ambayo ni ya kigeni, madawa ya kulevya, kupinga rushwa, kupinga uhalifu, kupinga ugaidi, nikasema karibuni Lushoto mje mfanye mkutano. Kwa hiyo karibuni sana na mjisikie mko nyumbani.
Nakushukuru sana kwa sijui mmetumia kigezo gani kuchagua Lushoto, kwa sababu wilaya ziko zaidi ya 100 na kitu, Lakini mmeamua kuja Lushoto.
Yeah, kabisa.
Mngeweza kufanyia Tanga mjini, Dar es Salaam, Dodoma makao makuu, Zanzibar, lakini mmeamua kuja Lushoto. Lakini karibuni kwenye wilaya ambayo ina usalama wa hali ya juu sana, kama mnavyoona na kamati yangu. Mko kwenye wilaya ambao uhalifu ni wa kiwango kidogo sana katika nchi hii. Pengine naweza nikasema ni wilaya ambayo ina uhalifu mdogo kuliko wilaya yote Tanzania. Sijasema nimemaliza kabisa, lakini uko kwa kiwango kidogo kinachotakiwa katika nchi. Kafikiri ni wilaya ambayo inajitahidi kuhakikisha sisi tumekuja, kama mmekuja na magari yenu pakini barabarani, mtakuta tairi iko salama, Saiti Mira iko salama.
Amani Kwanza imekuja kwa lengo moja tu la kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha malengo yake ya kuleta uchumi katika taifa letu la Tanzania yanakamilika sawasawa kama amani itakuwepo. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ndio amiri jeshi mkuu, sisi tulifocus mbele zaidi kuona kwamba kuna kazi kubwa ya kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Jambo la kwanza tuliona vyombo vya ulinzi na usalama wenzetu hawa wapo, lakini hawajitoshelezi kufanya kazi kila mahali. Hawezi kufika mahali kwenye nyumba yako. Wana vituo vimeishia ngazi ya kata kama jeshi la polisi, na wengine wameishia sehemu sehemu. Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu wa kuzalisha chombo ambacho kilisaulika toka tunapata uhuru. Kuna chombo kilikuwepo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumza wazi kwamba raia wa Tanzania ndio walinzi wa nchi yake. Sisi ndio walinzi wa taifa hili. Kwa hiyo tukagundua kwamba jeshi lilipoundwa na majeshi mengine walisahau chombo muhimu sana ambacho kinazungumziwa ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao ni wananchi wenyewe. Kwa hiyo tulichokifanya, tumeileta taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza iweze sasa kuunganisha nguvu katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ili nini kitokee? Kinachokwenda kutokea ni kwamba vyombo sasa vinapata watu wengi wa kusaidia kazi, ambapo ndo hawa ni sehemu ya taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza, ni watu wachache. Lakini pia muelewe kwamba chombo hiki kiko kisheria kufuatana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba chombo hiki kilikuwepo lakini kimesaulika. Sasa tumerudi sasa na kuvishawishi vyombo vya ulinzi na usalama viweze kutoa elimu juu ya watu wetu hawa, waweze kufanana ingalau kidogo, waweze kusaidia kazi ambazo zilikuwa wao zimewazidi. Sasa vyombo hivi au chombo hiki mnachokiona hapa mbele yenu ni chombo ambacho mafunzo yake hakifundishwi na raia yoyote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sana sana raia wanaofundisha ni wale ambao ni vyombo vya ulinzi na usalama katika taifa letu, ndio wanafundisha watu hao. Kwa hiyo tumesharudisha lile jambo kwa nasema kama chombo kile kilichosaulika kimepata sasa nguvu ya kuweza kusaidia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo chombo hiki kilianzishwa mwaka 2016 ikiwa ni maono ya Dr. Wilson George Munguza anayeongea sasa, akiwa na lengo la kutaka kufikia dunia, sio Tanzania, kwamba dunia imekosa pia mpango huu unaoongea kwamba wana vyombo vyao lakini havijitoshelezi, watu hawajafundishwa uzalendo, jinsi ya kuishi na kuwa walinzi katika taifa lao. Kwa hiyo tumekuja kama Watanzania sasa kutangaza hadharani kwamba Tanzania sasa italindwa na Watanzania wenyewe bila kutumia bunduki, kwa kutumia elimu ya utunzaji wa amani hapa nchini. Hiyo ndio kauli yetu kwamba tunahakikisha Mheshimiwa Rais yuko kwenye moyo wangu sana. Nilishawahi kuzungumza mahali fulani, watangazaji wa TBC walinikoti mahali kwamba kwa nini unasema unamsaidia rais? We je, rais alikutuma kufanya kazi? Nikasema no, rais hakunituma, lakini kazi ya amani katika nchi hii iko mikononi mwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama tunafanya kazi bado tunafanya kazi yake, maana yake tunamsaidia kufanya kazi. Soda nilijibu vizuri, wasema rais amekutuma. Amenituma kutokana na neno amani. Amani ndio uti wetu wa mgongo wa Tanzania. Tulinde amani sana, tutunze amani sana. Kwa hiyo ninachozungumza ni kwamba baada ya kuanzishwa taasisi hii ya Umoja wa Amani Kwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati huo ni makamu wa rais, Nilimuomba aje anizindulie taasisi hii ili iweze kufanya kazi vizuri. Ikazinduliwa tarehe 8 mwezi wa 4, tarehe 7 mwezi wa 4 2018, siku ya Karume Day ikazinduliwa. Hakuweza kuja, alikuwa Zanzibar. Akamtuma naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson, wakati ni naibu, akaja akatuzindulia kwa niaba ya makamu wa rais ambaye sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pendeza sijui, lakini unaweza ukasikia mzee tayari umeondoka hapo. Sio kama ikimpendeza Mungu, kama ikimpendeza Mheshimiwa Rais, tunamwombea huyu kiongozi aweze kuwa hata mkuu wa mkoa, afanye kazi. Amezungumza kitu muhimu sana. Unaposikia uhalifu ufanyiki mahali, maana yake mwenyekiti wa ulinzi na usalama amesimamia hiyo kazi. Anasema Tanzania nzima inawezekana ni wilaya labda sio ya tatu ya kwanza ambapo inaonekana kwamba uhalifu haupo kwa wingi sana. Sasa na mimi kama Mheshimiwa Rais ananisikiliza kama rais wa Taasisi ya Umoja Amani Kwanza, nasema huyu bwana amfikirie. Amfikirie sana. Ni mpiganaji, ni mtendaji wa kazi. Amefanya kazi vizuri sana. Hii jambo nalozungumza, lazima tuhakikishe kwamba viongozi wetu hawa tunawapenda kwa sababu tunafanya kazi pamoja nao. Na tukiendelea hivyo tunaweza kupata jambo zuri na la kuweza kutengeneza mambo yakaenda vizuri. Kwa ndugu zangu wana Taasisi ya Umoja Amani Kwanza, mimi niwashukuru sana. Mimi niwapongeze sana, lakini nimpongeze mke wangu kwa sababu mimi
La kwanza, ndugu rais wa taasisi, kwanza niwashukuruni sana kwa kuja Lushoto kutupa heshima hii ya kufanya mkutano wenu mkuu hapa na kufanya tukio hili la heshima, tukio kuu la kihistoria kufanya kiapo kwenye wilaya yetu ya Lushoto. Karibuni sana na asanteni kwa kuja kututembelea Lushoto. Jambo la pili, niwapongeze na niwashukuru kwa maandamano ya asubuhi ambayo niliyapokea pale ofisini, ambayo alikuwa na ujumbe mahususi ya kupinga ushoga, ukatili wa kijinsia, ubaguzi, ukatili wa mtoto wa kike na watoto. Umekuwa na wasaa mzuri sana asubuhi. Asanteni sana kwa maandamano, ujumbe wenu umefika. Jambo la tatu, ndugu rais, niseme hawa watu nimefanya nao kazi tangu wamejitambulisha ofisini kwangu. Kuna mambo ambayo wameyafanya kwenye wilaya yangu ambayo naomba niyaseme hapa. La kwanza muhimu ambao walinisaidia kwenda kutembelea maeneo yenye migogoro. Kulikuwa na ukame hapa katikati, ukanda wetu wa chini, tarafa ya Umba, Lunguza, Mng'aro ilikumbwa na migogoro ya wakulima na wafugaji. Walitembelea kule, waliongea na wafugaji na wakulima, wakaongea nao, amani ikarejea. Asanteni sana kwa kuisaidia serikali. Kauli mlioongea hapo kwamba mnasimamia amani kwa kutoa elimu, niliona elimu hiyo. Kwa asanteni sana, na nitaendelea kuwapa ushirikiano na fursa katika wilaya yetu kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja. Nimesikia kwenye risala kwamba niwashirikishe, nimeshawashirikisha. Nafikiri nyinyi ni mashahidi watu wa Lushoto. Kwenye matukio yote ya kitaifa na sherehe mbalimbali za kitaifa nitawashirikisha kama nilivyowashirikisha kwenye Mwenge juzi. Kwa taarifa yenu, kiongozi wa mbio za Mwenge aliniuliza hawa ni akina nani, nikamwambia hawa ni taasisi ya Amani Kwanza na wako mpaka Zanzibar. Kwa hiyo mmeshatambulika na mlionekana. Asanteni sana. Tena mlikuwa mmevaa hivi. Tafikisha salamu kwa mkuu wa mkoa awe mlezi wenu, na baada hapa nitamjulisha, na nafikiri hilo halina shida. Ni mtu mwema, mtu rahimu kabisa, hana shida. Mheshimiwa Waziri Kindamba ni mkuu wa mkoa bora, anapenda watu, ni mtu mpole, mnyenyekevu, na nafikiri atawapokea na amewapokea. Kwa hiyo ina message zake na amekubali kuwa mlezi wenu. Leo ameongelea, nilikuwa namwambia rais na ombi la watu wa taasisi kuhusu ofisi, naifanyia kazi.
Yangu iko hapa, ofisi yangu iko hapa, tunaifanyia kazi kupata ofisi kwenye jengo lolote la serikali iliyoko wilaya ya Lushoto, ili muwe na sehemu yenu, mnapatikana kwenye address inayoeleweka. Taifanyia kazi. Hii ni muhimu kwa kipindi hiki. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Kwa vile hakuna agenda kwa upinzani, watatafuta kitu kidogo tu watakimbia nayo. Kwa hiyo tujiandae na hoja zao, tuendelee kudumisha amani yetu, na sisi kama viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama tutahakikisha kwamba wilaya yetu na nchi yetu inakuwa salama, na kwa sababu wajibu wa kwanza wa mkuu wa wilaya ni kudumisha amani na usalama kwenye wilaya yake. Na niwahakikishie katika wilaya ambayo haina ili wilaya tulivu ni Lushoto. Wengi mmelala kwenye mahoteli, unaona dirisha hamna grili, nyumba mlango hauna grili, hakuna electric fence kama za Arusha, hakuna mafensi ya ukuta kama Arusha. Nyumba unajenga tu, gari unaacha barabarani, unalala nyumbani, unaikuta tairi spare iko, unakuta side mirror haijaguswa, radio haijaguswa, kioo chako salama, gari haijaibiwa. Kama kuna mtu alikuja na gari yake kama aliingiza getini, aniambie. Mimi mwenyewe gari yangu naacha barabarani. Mwenyekiti mwenyewe hapa anaacha barabarani. Viongozi wangu hawa magari yao wanapaki barabarani. Kwa wilaya ya Lushoto ni wilaya salama, na tunataka nchi nzima iwe kama Lushoto, tuwe na amani, watu wapendane, waishi kwa amani. Lakini upendo wetu umeenda zaidi. Wilaya nzima ya Lushoto ni CCM 200%.
Katika majukumu yetu, na hili iwe ni pamoja kwenu, lakini na viongozi wote wa chama na serikali, tujikite katika kushughulikia viashiria vya uvunjifu wa amani. Wakati mwingine tunachelewa mpaka amani inapotea, alafu ndio tunaanza kushughulika. Viashiria vya amani vipo vingi. Hata ukichelewa kumhudumia mwananchi, hicho ni kiashiria cha kukosa amani. Kwa hiyo ni vizuri viongozi wetu wote tukawahudumia wananchi kwa weledi, tukatatua kero za wananchi kwa haraka, ili kuondoa viashiria vyote ambavyo vinaweza vikavunja amani kwenye nchi yetu. Tukifanya hivyo na kwa ushirikiano huu wa taasisi yenu hii na serikali, basi tutadumisha sana amani yetu katika nchi yetu. Mwisho niwaombe, inawezekana ikawa vigumu kuifanya makao makuu ya taasisi yenu hapa Lushoto, kwa sababu taasisi ni ya kitaifa. Naamini mtapenda kufanya Dodoma au Dar es Salaam, lakini kama itawapendeza basi makao yenu makuu yangekuwa hapa Lushoto. Kwa nini? Kwa nini nashauri hivi? Kazi yenu hii mnafanya kazi kwa karibu zaidi na jeshi la polisi, na kituo cha kwanza cha polisi Tanzania kimejengwa Lushoto. Kwa hiyo ingependeza sana kulinda historia hiyo, mkafanya makao yenu makuu yakawa Lushoto. Na kama sio Lushoto, basi angalieni jambo lolote ambalo mtaifanya Lushoto ili kulinda historia hiyo ambayo imefanyika katika wilaya yetu ya Lushoto.
Jambo hili juu ya maadili ya vijana wetu na maisha mazima ya taifa, tuungane pamoja kukemea yale yasiyo sahihi. Ni mengi mnayofahamu, lakini ndio kubwa ambalo linasambaa nyakati hizi, mambo hayo ya mafundisho ya ushoga, ndoa za jinsia moja na yale yote ambayo ni kinyume na neno la Mungu lilivyoandikwa katika Biblia Takatifu, katika Qur'an tukufu. Hayo yote tunayapinga sisi kama kanisa tukiungana na ninyi. Naomba haya tuyapinge, hayana mamlaka, yasipate nafasi katika jamii yetu, na hii tutasimama kifua mbele wakati wote, maana tunashuhudia ukweli ulioandikwa katika vitabu vitakatifu vya neno la Mungu. Niwasihi katika utendaji wenu wa kazi, kaendeleeni kuyasimamia haya ili taifa la Mungu, taifa hili la Mungu liendelee kudumu katika maisha ambayo yanampendeza yeye, Na yanamrudisha yeye sifa na utukufu. Mwisho, endelee kuwakaribisha tena katika mkoa wetu wa Tanga, lakini katika eneo lenu hili la zamani kilikuwa chuo kikuu cha SEKOMU, lakini chuo kile kilifutwa na serikali kwa ajili ya mambo mbalimbali. Sasa kinaitwa chuo cha Koteti.
Kwa majina naitwa Saumu Ramadhani, ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza mkoa wa Tanga. Taasisi hii ya Umoja wa Amani Kwanza kazi yake kubwa ni kutoa elimu ya amani, elimu ya utaifa, elimu ya uzalendo na kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Na kwa kuwa taasisi hii tayari imeshaenea mpaka maeneo ya ngazi za chini kwa maana ya vitongoji, kata, wilaya, mkoa na ngazi ya taifa. Kwa hiyo tuko karibu zaidi na wananchi, tunawafikia katika maeneo yao kiurahisi zaidi ukilinganisha na wenzetu ambao kwa uchache wao hawezi kufika katika maeneo hayo. Lakini sambamba na hilo, tumejikita zaidi kwa kipindi hiki kutokana na masuala ambayo yameibuka siku za karibuni, hasa haya masuala ya ukatili. Sisi pia kama watu wa amani hatuko tayari kuona kizazi chetu kinateketea kupitia masuala mbalimbali ya ukatili na hata haya masuala ya ambayo yako kinyume na maadili ya taifa letu au Tanzania yetu hii, hasa masuala kama ya ushoga, ya ndoa za jinsia moja na kadhalika. Vitu kama hivi tunavipinga vikali sana, na kikubwa ni kupeleka elimu. Tunajitahidi sana kutoa elimu na hususan kupitia clubs za wanafunzi mbalimbali, lakini kuandaa matamasha mbalimbali na pia semina za hapa na pale kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ndani ya nchi yake, kwa kuwa ndio wa kwanza katika kuhakikisha amani ya nchi yake inakuwepo, basi anapata elimu sawasawa, hasa kuendana na haya yaliyopo sasa. Suala la ukatili ni kitu ambacho tunakipinga vikali mno kwa jinsia zote, ukatili wa aina zote, si ukatili wa watoto, ukatili wa wanawake, ukatili wa yoyote yule, ni kitu ambacho tuna kwenda nacho tofauti na hasa mbio mbio zaidi kwenye suala la elimu kwenye eneo hilo.
So dakta, wito wako sasa kwa jamii, ukiangalia kwamba dhima kubwa ya taasisi yenu ni kuweza kutoa elimu kwa jamii, wito kwa jamii ni upi?
Wito kwa jamii ni kila mmoja kutambua nafasi yake. Unajua suala la amani ni suala pana na lipo kikatiba, na katiba tayari ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wazi katika ibara yake moja ikieleza kwamba amani ya nchi ni jukumu la kila Mtanzania. Lakini tunapozungumza amani, amani ni dhana pana sana. Hivyo kila mmoja kwa nafasi yake anayo nafasi kwenye eneo lake la kuhakikisha kwamba mambo ambayo yako tofauti na viashiria vyote vya uvunjifu wa amani, matukio yote ambayo si salama sana katika amani ya nchi yetu, basi kwa pamoja tunashirikiana na kuona ni namna gani hali inakuwa shwari katika maeneo yetu.